Mke wangu, mimi sioni haja kila siku kugombana mimi na wewe kwa sababu ya maneno ya watu. Tambua kwamba mimi ndo niliokuja kukuoa. Alafu mimi ndo nilopata tabu ya kutafuta mahari, kujenga nyumba kwa ajili yako. Na mimi ndo nakupenda. Kwa nini tuwakaribishe maadui katika ndoa yetu? Hebu tuishi kwa mapenzi yote. Mimi nakupenda mke wangu. Hata kama umechelewa kunizalia mtoto, mimi najua haya ni majaliwa ya Mungu tu. Na ndio maana unakuta mimi nakaa kimya kwa sababu najua mtoa mtoto ni Mungu peke yake. Sisi ni sababu tu. Au unasemaje mke wangu?
Mimi nakupenda sana mume wangu.
Mimi najua. Na ndio maana unakuta nakubembeleza sana pale unapokuwa na hasira. Kwa sababu najua hasira inaingia popote. Na mimi nikuahidi mke wangu, nitakupenda na nitakujali. Na hata mama pia niliongea naye. Na nilichowaambia, ikiwa kama mnaona hamujampenda nyinyi, basi niachieni mke wangu na niachieni matatizo yangu. Na nyinyi ndio na matatizo yenu. Yaani nimeamua kupambana mpaka na familia yangu kwa ajili yako.
Asante mume wangu.
Alafu leo umeamua kutafuta mboga. Umenisaidia majukumu. Nashukuru.
Ndio mume wangu, lazima na mie kwa vitwelo twelo vya juu. Lazima mume wangu nitafute, na yote kwa sababu nakupenda. Yaani sitaki niseme mengi. Unajua ninavyokupenda?
Sasa kwa vile leo umechuma mboga hii ya matembele na mapema, umemaliza wajibu wako wa kutafuta cha kutoelea.
Ndio.
Sasa niache kama mwanamme kidume cha mbegu. Niende dukani nikachukue japo kilo hichi cha mchele. Au unasemaje mke wangu?
Sawa mume wangu, haya nenda.
Okay, ila kabla yote natamani nikwambie neno. Ni neno moja na ni dogo lenye herufi chache, ila lina maana nzito kwa mwenye kujua thamani ya kulipokea hilo neno. Nikwambie,
Niambie. Neno gani?
nakupenda
Naona nakupenda mume wangu.
kweli. Asante.
Kwani hujui?
I know that you are love to me and me too I love you.
Asante mume wangu, nakupenda kuliko kitu chochote.
Asante.